Yako. Inaonyesha leo mzigo hauna. Inaonyesha mzigo hauna.
Sikiliza wewe. Wewe kada kuuza pombe haramu.
Mimi siuzi pombe.
Kama ndo na mweo,
Sio, usijifanye sisi hatukufahamu, tunakujua vizuri.
Jamani, nishamba mimi siuzi pombe.
tusikilize. Tuongee kitu mzima.
Tufanyie mazingira.
Mazingira gani?
Ina maana mazingira tunayofanyaga huyafahamu au umeshasahau?
Mimi sijui mama ngaweza mazingira gani?
Kuwa makini na vyombo vya dola. Unatenda vyombo vya dola, si ndio? Nakuuliza wewe, unatenda vyombo vya dola?
Mbona siwaelewi jamani eh?
Fanya mazingira mazuri.
Mazingira gani? Nifanye nifungukeni basi nifanye nini?
Sikia, tufanyie hata shilingi 3000 au shilingi 2000.
3000 2000 ya nini?
Ina maana ujue tunachofanyaga.
Kwa mimi nimetoka nimekosa maji afu nakuja hapa mnaambia nifanye mazingira gani ndio ufanye mimi?
Sikia, tuachane naye. Ila tutakutana naye. Haina shida. Kwa
Ina maana uliniona mimi kama kambi, wala sina jinsi, niacheni mwenyewe. Rasuli. Rasuli.
Yaani kambi sasa tayari ushautandika mzigo kichwani. Kambi. Hi.
Yaani hapa ya burudani najisikia raha kabisa,
Kwa hiyo starehe hiyo.
safi kabisa.
Utapikie mimi.
Hapana, siwezi kutapika, siwezi kabisa.
Sasa kambi, naomba tulize akili yako.
Natuliza mzee wangu na kusikiliza.
Naomba salamu hizi nakwambia umfikishie dada yako.
Salamu gani?
Kitendo alichofanya shemeji yako Mogo Mchungwa ndugu yangu sijakipenda.
Amefanyaje shemeji yangu tena?
Mogo Mchungwa toka kijijini hapa kaenda mjini. Ndugu yangu kampokea kwa furaha zote kama ndugu yake, lakini hatima yake anamgeuka kweli.
Kamgeuka? Kamgeuka vipi yani?
Muogo kavunja ndoa ya ndugu yangu mimi, kachukua mke wake kaondoka nayo.
Ah! Muogo.
Huyo muogo. Ndio ustaarabu kweli huo?
Sikiliza mzee wangu, wewe ni mtu mzima na una akili timamu. Yesu kachukua mke wa ndugu yako na wewe akachukua mkewe.
Ndio. Mimi sina ujinga huo. Siwezi kufanya siku moja. Sio kwa sababu kafanya makosa na mimi nifanye makosa, la hasha.
Amna dawa moto moto tu.
Mimi na mke wangu bwana. Na adabu zangu na heshima zangu. Siwezi kufanya kama unafanya shemeji yako. Ile naomba maagizo yangu mwambie dada yako, mimi nitakuja huko huko. Mimi nakuja.
Sawa, mimi nafikisha maagizo, ila vizuri ungekuja kuchukua mkewe mnamalizana.
Sifanyi ujinga huo. Mwambie tena, mwambie ndugu yako mimi nakuja. Mwambie dada yako nakuja huko huko.
Wenda.
Muogo huyu kweli muogo. Kakaribishwa kwa furaha zote.
No.
Kula yake, vaa yake, nguo anapewa. Ndugu wangu, ndugu yako sasa nini pacha yangu? Kosa kumkaribisha. Hatima yake anaondoka kabisa, akajua na jiko lake, akajua jiko lake. Kweli?
Mwogo huyu.
Ndio huyo muogo.
Yaani kumbe ajifanya kodi si kodi, kumbe nini? Kumbe anataka kachukua keza watu.
Sasa mwambie dada yako, mimi mwenyewe nitakuja huko huko.
Basi ndio usijali.
Ndio nakwambia kabisa hivyo.
Salamu zimefika.
Ndio nakwambia salamu, mwambie dada yako.
Oh, yaani yeye si mwenye dada ametaka eti akachukua kodi. Mwacha achukue kodi. Tena ngo mwacha. Pumbavu. Lakini atakoma hiyo. Eti mwangu akachukua kodi we kambi sijui nini. Kaenda anachukua wake za watu. Lakini kwa chini yangu. Yupo vizuri. Oyo, jamani muogo huyo. Muogo amekuwa kiasi ya wake za watu. Kodi hizo, kodi zinafanya kazi, kodi. Wewe dada!
Karibu. Ah, wow. Mama huyo.
Shikamoo baba.
Mara ujao. Baba, karibu. Karibuni. Haya mwanangu, za uko mjini?
Salama, sijui wewe baba.
Salama, kuna habari gani?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Lakini baba, nimejua nimefanya makosa. Na ndio maana nikafikiria, nikaona haina haja mimi kukaa na kuendelea kufanya makosa. Nifikiria, nimeamua nirudi nyumbani. Kwa naomba tu nisamehe mzazi wangu. Najua nimekosea.
Hivi kwanza siku zote beka mjini kwa babako ulienda?
Baba, sijaenda, shetani tu alinipitia.
Kwa hiyo huyo shetani huyo kaka mtaa gani kakusubiria mpaka ukutana naye? Kweli Kangi muda wote bila kwenda kwa babako kweli?
Baba, nilijisahau tu bahati mbaya.
Eh? Huyu nani huyu?
Baba, nimeweza kusema naye Mungu ana makusudi yake mimi kwenda kufika kule. Kwa sababu nilipofika kule katika mahangaiko yangu ya maisha nikakutana na huyu binti. Mazingira niliyokutana nayo sio mazuri. Anachokifanya mwenyewe kijui, maisha ya tabu. Kwa nikaona nimchukue tu nije kwanza naye maisha.
Hapa eh? Kwa hiyo Kangi hapa una nyumba eh? Nakuuliza hapa una nyumba umejenga kijiji hiki na kuuliza mpaka uje na mgeni hapa?
Babu, kweli kabisa mimi kule nilikuwa napata tabu sana. Ndio maana nikamwambia dada hapa ili tuje wote. Naomba unisaidie babu yangu.
Natasha mzazi wangu, mimi nakujua vizuri wewe. Siku zote huwa napenda amani. Sasa sidhani.
Hapa amani hakuna. Amani hapa ndani Kangi haipo tena.
Kwa nini baba?
Hivi wewe Kangi makosa umeyafanya afu tena mtu mwingine mgeni hapa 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 kaliki hapa.
Baba, usifanye hivyo mzazi wangu, eh? Kwa nini ubadilishe moyo wako? Na la kuwa siku zote moyo wako ni msafi. Usimfuatishe mtu babangu. Mimi naomba tu muelewe, huyu ni kama mtoto wako na alikuwa anapata tabu kule mjini. Kwa nini hangaike kati msaada upo? Mimi naomba babangu usifanye hivyo.
Ah, karibu.
Asante baba.
Karibuni.
Sawa. Mama yuko wapi?
Ah, mama kwa sababu utapata. Mama kwa sababu kaenda shamba na mimi nimebaki hapa unajua magazeti bwana hapa. Kama unavyojua kijijini huko. Ya juzi tutasoma leo, wiki iliyopita. Unacheka naonyesha kijijini mwanangu. Mimi nami nasoma gazeti leo hapa.
Sawa baba, haina shida.
Ah, karibu karibu. Samahani mwanangu. Huyu anaitwa nani?
Ah, huyu anaitwa Nancy.
Nanasi.
Nancy.
Ah, tamzoea kidogo kidogo kama nanasi kama fenesi utajua hapo hapo.
Salama.
Za mihangaiko.
Salama za huko kwenu?
Salama watoto.
Ah, wajambo, tusijui familia yenu.
Hatujambo, tunamshukuru.
Mama mimi ndugu yangu wewe mbaya.
Hai ubaya wangu.
Ndugu yangu. Yaani shamla shamla zote hizi ninazisikia tu kwa watu. Kwamba nasikia nyumbani kwako nyinyi mmepeleka barua kwa mzee Msisili mnataka kuoa. Hata kuniambia ndugu yangu.
Ndugu yangu wewe ungejua, unanitonesha kidonda.
Kwa nini tena?
Yaani ninavyokuambia hapo ndoa yenyewe yani kiukweli hakuna. Kwa sababu hata ninajua.
Kisa nini?
Hivyo ninavyokuambia mume wangu na ndugu yake undugu umekufa.
Ah bwana.
Ukweli ni huo. Ikaja tena Msisili na mume wangu kwa ngumi wanataka kupigana kabisa. Upo.
Seme bwana.
Hiyo ukweli ni huo naokuambia. Ngumi ngumi kabisa.
Sasa wanachokasirika kitu gani wakati hili jambo la heri?
Ndio ninaposhangaa ndugu yangu. Yaani nashangaa kabisa. Mwenyewe nilivyopenda Fau aolewe na Bili. Nilipenda lakini wapi? Mpaka sasa hivi hakuna nini, hakuna ndoa. Ndio maana sikuweza kukuambia ndugu yangu.
Ndio.
Ningeanzia wapi? Haya ninakuja kukuhadisia eti. Haya ndio si ningeaibika.
Mwenzangu, nalo neno.
Sasa wewe uliona wapi mwenye mtu shughuli afanye peke yake?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Shughuli ni watu ndugu yangu.
Sasa
Nitaifanya shughuli peke yangu?
haiwezekani.
Siwezi kuifanya shughuli peke yangu ndugu yangu.
Ah, basi pole ndugu yangu.
Ndugu yangu nishapoa. Yaani wewe nina jeraha hapa nilipo. Hata sijui nikwambie nini.
Haya, mimi naenda zangu kisimani.
Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo, usije ukanilaumu. Napenda sana raha ya shughuli bwana ni watu. Uliona wapi shughuli ya peke yako?
Haiwezekani. Haya basi baadaye.
Kwa haya ndugu yangu.
Haya.
Haya, asante. Nisalimie. Angejua kama nina moto wa roho.
Kidawa! Wewe mama Kidawa! Mama Kidawa! Eke misezi muogo. Mama Kidawa uko wapi?
Weka mbili. Unasemaje?
Sogea hapa. Sogea hapo. Hivyo dada, umeona mimi sina akili sana kujifanya una akili. Kuniacha mimi nisikusanye kodi na kumkabidhi mumeo na kufanya uchafu hivi kweli ni haki?
Kafanya uchafu gani?
Ina maana hujui?
Wewe ndio uliokuja kuniambia, ndio maana nakuja kafanya uchafu gani?
Sasa kama ukijua mumeo anakusanya kodi na zile kodi ndo anatumia kuchukua wake za watu, je, ni haki?
Huo unafiki tu. Wewe maneno umeyatoa wapi kama muogo uko mjini anachukua wake za watu? Kama nisikize nikwambie. So umeenda kunywa pombe huko umeninywa mimi. Sitaki matatizo na wewe.
Yaani nakwambia hivi, pombe mimi nimekunywa mwenyewe na sijakunywa wewe, na swala la wewe kugombana mimi huwezi, uniwezi, ila ni kwamba ukweli ndio huo.
Kambi pombe hizo. Kambi pombe hizo. Na nilishakwambia siku nyingi. Wewe umekataa kunisikiliza mimi ninachosema. Na hizo pombe razi. Na ndio maana unaongea maneno ambayo yasiyofaa. Huyo muogo akamchukua mwanamke wa nani?
Haya, sawa
Kambi, sitaki kunigombanisha na mume wangu. Nimeshakwambia hivi.
sawa, mimi pombe razi, lakini lisemwalo lipo na kama lipo linakuja.
Unafiki tu huo.
Mimi
Umeshalewa pombe zako, unaona huna maneno ya kuongea, ndio maana unakuja kuongea maneno kama hayo. Hebu nenda kalale.
haya,
Sitaki kabisa ujinga wako.
mimi naondoka zangu, lakini anachofanya umeso vizuri hivyo. Nimeshaambia waje kukuchukua na wewe, mmalizane, sitaki makelele hapo.
Ah, leo itakuwaje si mke wangu?
Ila mwenye hata sielewi. Maana mzigo nimekosa kabisa.
Na kule bondeni kule ulienda?
Yaani huko bondeni kote nimeenda.
Leo ina maana tuwe kavu hivi hivi. Ila subiri niende kwa
Habari zenu. Vipi, kuna mzigo?
leo kukavu mwanangu. Yaani tuna siku ya tatu leo hakuna chochote.
Basi sawa, madam hamna kitu, moja imeisha. Tukate pesa yetu tuondoke.
Tueleweni basi, tushambe. Yaani leo siku tatu mzigo hamna eh? Na sisi hatuna hela, mbona tunataka tukuelewana hapa?
Sikizeni. Hem, tusifanye masiala katika kazi.
Kweli tena fanda, tuna siku ya tatu hatujafanya biashara yani. Hatuna pombe kabisa yani. Pombe haipatikani kabisa yani sasa hivi. Jua kali sasa hivi.
Kamanda, sikia. Angalia ndani kama mzigo upo au hamna.
Pesa yangu anicheki.
Sasa ndio unaenda kucheki peke yako, mwenye nyumba unatuacha nje.
Bwana usitufundishe kazi.
Kama chote kama ni. Nikwambia na tu pombe unamwamini. Hapana, sisi tunafahamu biashara yenu.
Kwa maana nataka tusome vitu ambavyo hawatuvifanye.
Pia kamanda. Tutapita siku nyingine. Haina shida.
Tarudi.
Jamani. Ukitembea njiani umekushika, ukipita kwako pia balaa.
Leo hata pombe sitafuti kabisa.
Bora nende nalilia wanangu, maji yaja yakaja nani yakaja kiwaka, chukua mikoba we ya uganga e. Chukua mikoba ya uganga e.
Odi.
Karibu. Karibu mweneo.
Asante, asante, asante.
Haya za kwenu.
Salama.
Anata jambo.
Hawa jambo.
Mlamu naye.
Wazima.
We mwenye.
Mimi sijambo.
Haya karibu mweneo.
Asante.
Nambira.
Mguu huu nimekuja kwako.
Mguu huno, mguu huno.
Huu mguu wa kwangu mimi.
Ni wako si wangu. Haya nambira.
Kilichonileta hapa kwanza kabisa nimekuja kukushukuru kwa kazi ulionifanyia.
Nambira mweneo nambira.
Yaani kazi ulionifanyia ni nzuri kikweli.
Sikakwamba minowe. Naiwa masika. Ni mganga mimi, mganga aswa. Nambira mambo ni mazuri.
Yaani mambo yote mazuri, mazuri, mazuri.
Gakagoroka.
Tulikuwa hatulali.
Mnarara.
Tunalala.
Ndivyo mnarara.
Sasa hivi tunalala. Tunaamka.
Mlamu naye anauya nyumbani
bila matatizo.
Sika kwamba uwe. Sika kwamba naiwa masika mimi. Nichi mtu achirona ni orage na oraga. Uchinena nimtie mtu koma na mtia mtu koma. Sona nchi mtia mtu koma kuziweza uwe koma zangu mimi nchi mtia mtu. Atu ananena oh mimi ni mganga kweli. Hani wa maneno mweneo ni wa maneno.
Mimi nimekuja kukushukuru wewe kwanza. Halafu nilichokuja kukushukuru mimi na kukwambia wewe, sijui nikutafutie zawadi gani. Naomba uniambie nikupe zawadi gani?
Nachengaye. Mimi uniwe zawadi gani mimi? Simanya. Uronda chouwe uchiniwa. Mimi ndapokea. Sinaga neno mimi mwenyewe. Sinaga matagu, sisagura.
Nimefurahi sana.
Karibu mwenyewe.
Asante.
Iwawa mganga masika. Sikavoya noganga. Uchironda ni orage ndaoraga. Uchienda nimtie mtu koma namtia mtu koma. Urondacho mimi nakuba. Sinaga neno mimi. Ha, karibu mweneo.
Asante sana.
Karibu mweneo, unaenda enda mambo iva.
Asante, asante. Asante.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu mweneo.
Haya, basi mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Salimia.
Haya.
Hey. Akaja nani akaja kiwaka, chukua mikoba ya uganga. Nanchezea mimi huo. Mimi ndo masika mganga aswa bwana. Sina mchezo mimi. Hoho, watu wenye areza. Nikupe zawadi gani? Na ni wa zawadi gani huo?
Shikamoo mzee Msisili.
Wewe ndio unanibia maembe yangu. Nimeshasikia na watu siku nyingi sana kwamba wewe ndio mwizi wangu.
Hamna.
Kama sio mwizi uko wapi sasa?
Mimi nimepanda tu naangalia ndege.
Ndege ndio ukae huko juu.
Ndio.
Maembe yangu siku zote yanaibiwa, kumbe ndio wewe mwizi wangu.
Hapana mzee, sio mimi, mimi sibagi embe zako.
Nasema teremka kabla sijapanda mimi kukuteremsha. Teremka.
Lakini mzee sio mimi. Hivi.
Nasema hivi, Sitaki hoja, naomba uteremke.
Sio mimi lakini mzee.
Teremka. Tafadhali, nikija kuteremsha mimi huko.
Sawa, nashuka.
Teremka, teremkia hapa. Teremkia hapa. Teremka hapa. Ha! Mimi natafuta mwizi wangu, kumbe ndio wewe. Siku zote hapa embe zangu zinakwisha, kumbe ndio wewe. Naomba uteremke, teremka. Njoo mwenyewe hapa. Njoo mwenyewe hapa. Njoo mwenyewe hapa.
Mzee, lakini sio mimi.
Wewe unaiba?
Hapana, mimi sijawahi kuiba ila nina siri nzito nataka nikwambie mzee wangu.
Unaniibia? Siri gani unataka kuniambia?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta wewe, nina siri kubwa sana mimi nataka nikwambie.
Muongo mkubwa wewe.
Kweli mimi nina siri nzito nataka nikwambie.
Siri gani unataka kuniambia mimi kama haya? Wewe una siri gani?
Hapana mzee, mimi nina siri nzito nataka nikwambie.
Unajitetea wizi wako.
Hapana mzee.
Sasa sikiliza, leo ndo 40 yako imefika, mimi nitakutandika, nitakutandika wewe.
Mzee, naomba unisamehe. Mzee, nina siri nzito nataka, naomba uniachie mzee wangu, nina siri nzito.
Wewe. Nikuachie nini? Nikuachie wakati unaiba?
Mzee,
Nikuachie wakati unaiba wewe? Wewe unanibia eh?
mzee, nina siri nzito.
Unanibia? Leo umekwisha. Wewe. Huyo mtu huyo. Huyo. Siku nyingine kama unaingia wewe, wewe utapambana na mimi. Wewe. Embe zangu zinakucha hapa, kumbe hizi ndio yule. Sema, wako. Na leo bahati yako. Ningemchana mchana mgongo wote ungekwisha huyo. Narudi siku nyingine. Wewe shenzi. Eh?